Naam, habari wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Leo hii tumekuletea news date ambaye Feisal Feira Sufi, Feisal Salum Toto ameweza kutoka hadharani na kuzungumzia taarifa ambazo zinasambaa kila siku mitandaoni zinazomhusu yeye kurejea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, na baadhi ya tetesi pia zinazungumzwa. Feisal Salum Toto anaelekea katika mtaa wa Msimbazi. Hapa naizungumzia Simba Sports Club. Feitoto mwenyewe ameweza kutoka hadharani na kuweza kutoa taarifa yake rasmi katika mtandao wake wa Instagram, katika Insta story yake akiposti picha ikimwonyesha amevaa jezi ya Young Africans kipindi anaitumikia klabu hiyo, na pembeni yake amevaa t-shirt moja hivi ya Young Africans ya mazoezini pamoja akiegamia gari yake, huku chini akishusha caption yenye maneno yanayosema kwamba Feisal anarejea mahala ambapo anastahili kuwepo. Feisal anarejea mahala ambapo anastahili kuwepo. Mahala hapo ni wapi? Sasa kutokana na hii statement ambayo ameiachia Feisal Salum Toto katika mtandao wake wa Insta story ya Instagram, inaonyesha dhahiri kwamba Feisal Salum Toto inawezekana muda wowote akajiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika dirisha kubwa hili la usajili, kwa sababu Feisal Salum Toto amesema kwamba Feisal anarejea mahala ambapo anastahili kuwepo. Hili neno anarejea inamaanisha kwamba ni timu gani ambayo anaweza kurejea Feisal Salum Toto toka alipoanzia hadi alipofikia sasa hivi kuwepo katika kikosi cha timu ya Azam. Ukija kuangalia Young Africans ndio timu kubwa au klabu kubwa ambayo Feisal Salum Toto ameichezea kwa mafanikio makubwa, na kauli yake inasema Feisal anarejea mahali ambapo anastahili kuwepo. Ina maana kama anarejea, kwa fikra zangu za haraka haraka zinaniamrisha kwamba Feisal Salum Toto yupo tayari kujiunga na kikosi cha Young Africans kutokana na kauli yake ambaye ameiachia au ameitoa na kuiandika katika Insta story yake katika akaunti yake ya Instagram ambayo ni Feisal 194. Ukimtafuta Instagram utampata na utasoma hiyo Insta story ambaye Feisal Salum Toto ameweza kuiachia katika mtandao wake huo, na naamini kabisa kwa vyanzo vyangu na yeye mwenyewe kuweza kutuma hii statement yake maalum na kuweza kuiposti katika public ya watu wengi ambao wanaingia katika akaunti yake kumfollow, kwa mashabiki zake na wale ambao sio mashabiki zake bali watu wanampenda mpira, basi watakuwa wanajua Feisal Salum Toto analenga kitu gani kwa hii statement aliyosema Feisal anarejea mahala ambapo anastahili kuwepo. Kama anarejea, ina maana kwamba atarudi moja kati ya timu ambazo ashawahi kuzichezea, na moja kati ya timu ambazo ashawahi kuzichezea yenye msuli wa kifedha, yenye msuli wa kiushawishi ni hakuna zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi na wewe sasa tusubirie dirisha kubwa itakapofunguliwa, Feisal Feira Sufi ataelekea mtaa upi kuweza kuitumikia katika maisha yake au karia yake ya mpira. Bwana, kama hujasubscribe basi subscribe ili kwa kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa kusikiliza, niwatakie siku njema na kuweza kupata taarifa zingine mpya ambazo zinatokea katika habari yetu au tasnia ya michezo kwa ujumla.